Na sasa tuelekee mkoani Singida nako ambapo viongozi wa dini ya Kiislamu wametoa wito kwa jamii kuungana na serikali kurejesha suala la uadilifu miongoni mwa jamii pamoja na kukemea tabia ya baadhi ya watu wanaofanya mauaji katika maeneo mbalimbali nchini kwa kutumia dini ya Uislamu.
Katika hotuba yao wamesema kuwa vitendo vinavyofanywa na jamii kwa sasa havikubaliki na dini yoyote ile, na kwamba serikali, jamii na viongozi wa dini wanapaswa kuungana pamoja kukemea vitendo hivyo viovu. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taasisi ya Tamatuli Kadria ilifanya swala hiyo katika viwanja vya shule ya msingi Ukombozi, ambapo Sheikh Isa Nasoro ndiye aliyetoa mawaidha katika sikukuu hii ya Eid al-Fitr.
Kwa kukosa uadilifu tunaweza tukasababisha nchi ikaingia katika machafuko. Umepewa sekta yoyote ya ofisi, katika ofisi yoyote ile, wajibu wako wewe kuwa mwadilifu. Kwa hivyo Waislamu, tukitaka nchi yetu iwe nzuri, nchi yetu iweze kuwa na amani, nchi yetu iweze kuwa na salama, misikiti yetu iweze kuwa na salama, misikiti yetu watu waijue, ni lazima watu kwanza wamjue Mungu, ndipo watakapokuwa waadilifu.
Aidha, akawataka jamii ya Kiislamu kuwa makini na baadhi ya wanasiasa ambao baada ya kususia vikao vya bunge wameingia mitaani kuchonganisha serikali na wananchi.
Rais tayari itapatikana sasa, tayari waliokuwa wameikosa hiyo nafasi, waliokuwa hawamuhitaji huyo rais, waliotegemea hii nafasi kwamba ni wao ndio wangeweza kupata, lakini leo vikao haviendi, watu hawataki kuwaletea maendeleo wananchi. Tayari ndani ya vile vikao wanashindwa kuleta maendeleo, wanatoka katika vile vikao sasa wanakuja huku mitaani kuleta fitna, kuleta uchochezi.
Mwenyekiti mstaafu wa BAKWATA Taifa Ali Mubaraka alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria swala hiyo.
Na tuache vitendo vya aina hiyo. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kukuuliza na matokeo yake atakwenda kukuingiza katika moto.
Swala kama hiyo pia imefanyika katika viwanja vya Mitunduruni ambapo Shehe wa wilaya Isa Ramadhani ameonyesha kukerwa na watu wanaofanya mauaji kwa kutumia dini ya Kiislamu.
Waislamu wa kuuana sisi kwa sisi, hakuna Uislamu wa aina hiyo. Waislamu wa kutukanana sisi kwa sisi, hakuna Uislamu wa aina hiyo. Leo sisi tumefika mahala aliyesali jana na leo anaambiwa huyu ni kafiri. Inna lillahi. Mungu ana mambo yake, ana mambo yake. Si leo tumefunga siku 29, lakini kuna watu waliofunga siku 30.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.